Mambo ni moto kweli kweli, of course, kama surprise fulani hivi. Ni siku ambayo watu hawakutegemea kama hili tukio litatokea, lakini naona safari hii WCB wameamua kulifanya kama private party fulani hivi, hawajataka harusi kuipromote sana. Tumeshazoea hawa jamaa Diamond Platnumz na familia yake wanapokuwaga na jambo, mji lazima utikisike, lakini nimeshangaa sana siku hii hapa ya kuamkia leo imekuwa ni tofauti kabisa. Wao hawajataka kuweka mbwembwe nyingi, of course kimya kimya, mara tukio hili hapo, lakini Msasa kama kawaida yetu tumenasa. Of course ni Ricardo Momo, huyu jamaa ni kaka yake na Diamond Platnumz. Tunafahamu siku kadhaa nyuma zilizopita tulikupasha hapa hapa Msasa kwamba jamaa amefunga ndoa, lakini hakufanya reception kwa maana ya kusherekea harusi ya ile ndoa ambayo wameifunga. Sasa wameamua kusherekea hivi sasa, na kwa kweli umekuwa ni usiku mkubwa kinoma noma. Nikasema wacha nikuchambulie tukio ili basi hata kama hujapata nafasi ya kufika ama kuona, mimi niweze kukurahisishia na uweze kuona tukio zima namna ambavyo lilikwenda. So usiku ulikuwa ni mzuri sana, nimependa. MC mwenyewe amepeleka shughuli fresh kabisa, huyu si mwingine bali ni Dr. Chen. Ndio mambo yalikuwa vyema kabisa. Sasa hebu tazama kidogo tu hapo wakati wanafungua fungua, na hiyo ilikuwa ni vazi la kwanza. Walikuwa wamepiga shera bibi harusi, mwamba akapiga suti yake fresh. Hapo ilikuwa ni vazi la kwanza. Kuna vazi la pili bado kina Diamond aliweza kuingia na kadhalika. Kuna mambo mengi sana. Hebu tazama kwanza hii hapo wakati wanafungua fungua hapo.
Asante, karibuni sana. Harusi wetu umependeza sana, umependeza mno. Bwana harusi, enda kule, mkeo aje huko. Yes, na ndivyo mtakavyokuwa mnaongozana siku zote hivyo. Mweka mkono wako wa kushoto. Yes, pate picha pamoja. Pendeza kwa kweli, pendeza mno. Picha.
Bila shaka umejionea hapo mambo yamekwenda fresh kabisa kwenye ufunguzi. Baada ya hapo sasa wakatoka zao wakaenda kubadilisha vazi, wakaingia na mavazi hayo ambayo unayatazama sasa hivi, Diamond Platnumz, Ricardo mwenyewe bwana harusi pamoja na bibie. Lakini nilichokipenda zaidi, Diamond kaja pia na ubavu wake wa kushoto mtarajiwa. Kama wameshaanza watajua wenyewe, lakini sisi tunajua Diamond bado hajamuoa Zuchu, lolote inaweza ikatokea huko mbeleni. So waliwasindikiza pia, ilikuwa ni vibe kinoma noma, watu wakafurahi, wamecheza kama ambavyo natazama hapo, ilikuwa ni shangwe la kutosha sana, wameimba, wameingia vizuri. Sasa kwa sababu wasanii ndo wahusika, inakuwaje tena washindwe kuimba kwenye shughuli wakati wao ni wasanii? Kwa hiyo ngoma zao zikawa zimetikisa pale kinoma noma. Nimependa sana vazi la pili, of course ni kama Kinigeria fulani hivi, lakini pia tukiangalia Diamond Platnumz alivyotupia tupia ametisha ile kinoma noma. So mchongo ulikuwa ni kama hivyo, kama ambavyo natazama hapo, party limeenda vizuri sana, watu wameenjoy kinoma noma humo ndani. Na kingine ambacho nimependa pia ni ukumbi ambavyo umepambwa, mambo yalikuwa ni mazuri ile mbaya. Lakini pia tunafahamu Ricardo anatangaza pale Wasafi FM, of course wanamuita mzee wa zandani. So mwamba ameamua kuweka mke ndani, naona mke wake alichangamka sana. Naona hii harusi bwana alikuwa ameipania kweli kweli, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo alichangamka, namna ambavyo alikuwa akicheza kwa furaha kwa kile ambacho kimetokea, kinaonyesha wazi ni kwa namna gani alikuwa anasubiri tukio hili kwa hamu kabisa. Ricardo Momo kashamsahau bibia Malaika ambaye ndo alikuwa mke wake na walizaa mtoto, so sasa hivi wanalea tu mtoto, na kwa hivi sasa basi ameamua tu penzi yake yote kuyahamishia kwa bibie huyu ambaye usiku wa leo ndio mambo yalikuwa ni moto ile kinoma noma pande za Dar es Salaam. So hongera sana kwa Ricardo Momo, mchungulia chungulia matukio hayo, uendelee kuenjoy kupitia Msasa Media, lakini usisahau kusubscribe. Enjoy.
Kwako siendi.
Mke waje huko. Yes. Na ndivyo mtakapokuwa mnaongozana siku zote. Na ndipo weka mkono wako wa kushoto. Yes. Na ndipo tupate picha pamoja. Na ndipo tupate pendeza kwa kweli. Na ndipo pendeza mno. Picha pendeza mno. Picha. Sema tutaondoka katika hiyo, sema tutaweka bibi harusi katikati, bi harusi wetu atakaa katikati pale, alafu nyinyi mtakaa pembeni, okay? Alafu baada ya picha hiyo, alafu okay, naomba ukakae pale kati. Mheshimiwa kaa huko, baki hapo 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 hapo, yes. Aha, wao kae kati hivyo, yes. Picha hiyo, yes. Picha hiyo, yes. Picha hiyo, yes.
Huenda hii picha.